Habari. You don't speak? Where's your wife? She's home. Okay, sit down with your wife and okay, mtafsiri. Tulia na mke wako,
Sit down with your wife.
alafu mkubaliane mambo ya msingi, mpatane vizuri.
You have to be together for everything you put together.
Mungu anataka mkae kwa amani, kuna baraka zinakuja mbele.
Lord wants you to stay there, to be on peaceful.
Kuna wakati mke wako anakuwa na hasira sana,
Sometimes your wife, she get angry.
kitu kidogo tu anakuwa anakasirika,
For little things she get angry.
anakuwa anakasirika. Sasa ile imekuwa imepeleka mbali baraka za Mungu,
That way is sending away your blessing.
na Mungu anataka wabariki sana,
And Lord want to bless you.
kwa sababu nakuona Mungu anakutumia ndani ya kanisa na hata nje kwenye biashara mbalimbali.
I see God used in the church and outside on your businesses.
Unanisikia? Mungu anataka kutumia ndani ya kanisa na katika biashara huko nje kwa ajili ya ufalme wake.
God wants to use you in the church and outside of your business.
Kwa hiyo huu ni wakati wako, mkikaa mkitulia pamoja na mke wako
This is your time to stay together with your wife.
mkapatana vizuri, baraka hizi utakuja kuzirithi nyingi sana kwenye maisha yako.
Be together. And your blessing will be, you will have more blessing.
Okay? Mungu akubariki sana.
Okay? God bless you.
Ngoja nikuombee.
I want to pray for you.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka baraka juu ya mwanaume huyu.
Jesus, Lord. I say my blessing up to you.
Ninatamka mafanikio juu yake, yeye na familia yake.
My blessing to you. You and your family.
Wape neema kutulia, wape neema kupatana kwa jina la Yesu Kristo.
Give them the Give them the grace to be together. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. Mungu bariki.
What's your name?
My name is Ebenezer Obeng.
Okay, nice. How was the service today? How did you experience it?
It was very impactful personally for me. My personal Christian journey has been rocky for some years now.
Amen.
So this serves as a stepping stone to actually experiencing God greater and greater.
Amen. Amen. Have you ever met or do you know the prophet before today?
No, I haven't. I haven't. I've never heard of him before until this day, because my friend introduced me to him online and said, you know what, he'll be coming to Tennessee. So I would like you to come with me so we both meet him for the first time. So prior to this, I haven't met him.
Okay. Okay. So I see he prophesied something about you. What would you speak about that? How do you feel about the prophecy?
It's very accurate. My wife and I have been on many arguments, many fights, and usually I'm the one in the wrong. So the prophecy gives me the edge to work hard towards my marriage, to bring a better resolution to the problems that we face in our marriage.
Where's your wife? She's home. Okay, sit down with your wife and okay, mtafsiri. Tulia na mke wako,
Sit down with your wife.
alafu mkubaliane mambo ya msingi, mpatane vizuri.
You have to be together for everything you put together.
Mungu anataka mkae kwa amani, kuna baraka zinakuja mbele.
Lord wants you to stay there, to be on peaceful.
Kuna wakati mke wako anakuwa na hasira sana,
Sometimes your wife, she get angry.
kitu kidogo tu anakuwa anakasirika,
For little things she get angry.
anakuwa anakasirika. Sasa ile imekuwa imepeleka mbali baraka za Mungu,
That way is sending away your blessing.
na Mungu anataka wabariki sana,
And Lord want to bless you.
kwa sababu nakuona Mungu anakutumia ndani ya kanisa na hata nje kwenye biashara mbalimbali.
I see God used in the church and outside on your businesses.
Unanisikia? Mungu anataka kutumia ndani ya kanisa na katika biashara huko nje kwa ajili ya ufalme wake.
God wants to use you in the church and outside of your business.
Kwa hiyo huu ni wakati wako, mkikaa mkitulia pamoja na mke wako
This is your time to stay together with your wife.
mkapatana vizuri, baraka hizi utakuja kuzirithi nyingi sana kwenye maisha yako.
Be together. And your blessing will be, you will have more blessing.
Okay? Mungu akubariki sana.
Okay?
If not the most important thing to me now, living here, that will be one of the things I'll be focusing on by and by.
Amen. Amen. Anything you might want to add or advice or opinion you want to share with the viewers?
Well, maybe I believe he should come here often.
Amen.
I believe that if he could touch my life, he could touch many, many lives that are out there. So, yeah, we will like to see him more and more.
Amen. Thank you so much.